Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.
Yes, karibu tena Zedee Media, sehemu pekee ambayo unapata habari na stori kali ambazo zinazidi kutrend kunako mitandao ya kijamii. Ni matumaini yangu kuwa ni mzima sana na unazidi kuenjoy time hii hapa. E bwana, karibu tena Zedee Media. Moja kati ya stori kubwa sana ambayo tumeweza kuipata kwa sasa ni story ambayo kila mmoja imemvutia na kumfurahisha sana, na imani hata wewe unatamani kufahamu kuhusiana na hiki ambacho kinazidi kutrendi kunako mitandao ya kijamii kuhusiana na habari nzuri kabisa kutoka pale WCB Wasafi. Tunafahamu kwamba Wasafi ni kampuni kubwa ambayo inajihusisha na vitu vingi sana. Kwa hivyo Wasafi Company hapo ndani kuna vitu vingi sana. Kuna WCB Wasafi ambapo jina ndiko likoanzia, lakini pia hapo kuna TV, kuna radio, lakini pia kuna mambo ya production na vitu kama hizo. Kwa hivyo ni kampuni kubwa ambayo inajihusisha na vitu vilivyo vingi ile kinomanoma. Kwa sasa Diamond amekuja na nyingine tena, hii new kubwa ambayo kila mmoja amekuwa akisubiria kwa mkubwa zaidi. Tunafahamu kwamba Diamond aliwahi kuzungumza miaka kadhaa iliyopita kwamba anatamani sana kuwa na mabasi yake ambayo atakuwa anasafiri katika mikoa baadhi ya hapa Tanzania. Siku ya leo tumeshuhudia kwamba Bi Sandra, mama yake na Diamond, ameweza kuongea hili kwa mara kwanza kabisa na kusema kwamba mabasi haya yatakuwa yanaenda mikoa 8 ya Tanzania na bado mikoa mingine itaongezwa na mabasi haya yatakuwa yanaenda katika mikoa hiyo. Na Mama Dangote aliweza kuposti picha kadhaa kwenye IG yake zikionyesha magari hayo ambayo ni ya Diamond, mabasi ambayo mabasi hayo yameandikwa Platnumz. Hayo ni mabasi ambayo yameandikwa jina la nguli huyu wa Bongo Flava, Platnumz, ambapo ni jina la nguli huyu wa Bongo Flava, na mabasi hayo hilo ndo jina lake bwana. Jinsi ambavyo yana muonekano mzuri, kila mmoja amekuwa akivutiwa sana na mabasi hayo na kila mmoja kutamani kuona kwamba je, ni kweli nguli huyo Bongo Flava anamiliki mabasi ambayo mabasi haya yanaenda katika mikoa baadhi ya hapa Tanzania. Bwana, hii imeenda viral sana na kila mmoja amekuwa akizungumzia kunako mitandao ya kijamii, na bila shaka mpenzi mtazamaji wa Zedee Media unatamani kufahamu kiundani zaidi, na je upate ukweli kwamba je ni kweli nguli huyo Bongo Flava ndiye mmiliki halali wa magari haya ambayo ni mabasi yanayoelekea mikoa 8 ya Tanzania, yani Dar es Salaam tu mkoa fulani, Dar es Salaam tu mkoa fulani, mikoa 8 yote na vitu kama hizo. Hiyo ndio story kubwa sana ambayo imeweza kutrend sana kunako mitandao ya kijamii. Nikaona nikuletee mpenzi mtazamaji wa Zedee Media uweze kufahamu kitu ambacho Diamond kwa sasa ameamua kukifanya, kuwa ni moja kati ya watu ambao wanamiliki mabasi ya abiria kupeleka mikoa tofauti tofauti ya hapa Tanzania. Bwana, hiyo imeenda viral viral kinoma noma, na bila shaka unaweza kutoa maoni yako hapo chini kwenye uwanja comment section, uniambie furaha yako kama shabiki mzuri sana wa Diamond, lakini pia shabiki mzuri wa WCB Wasafi. Dondosha maoni yako hapo chini, lakini pia kama bado hujasubscribe channel hii, gusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha turn on notification.
Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.